Wachezaji, kuwapa neno la hamasa na pia kuwajenga kiimani kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumamosi. Kwa maandalizi ni mazuri, kamati nyingi ambazo zinahusika na mchezo huu pia tumezishirikisha, ikiwemo kamati za matawi ambazo siku ya Jumapili tuliweza kukutana nao na yalikuja takriban matawi 87 ya mji wa Dar es Salaam peke yake kwa ajili ya kutoa mawazo yao na mapendekezo kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa hivyo maandalizi ni makubwa sana, na pia tutakuwa tuna hamasa kubwa ya upande wa wachezaji wetu katika kuestablish bonuses ambazo zitaweza kufanya wachezaji wapambane na kufikia matokeo. Kwa ufupi, maandalizi ni mazuri, panapo majaliwa inshallah tarehe 8 basi tutakapokutana, tunaamini vijana wetu watakaokuwa uwanjani watakwenda kuipigania flag ya Young Africans na kutoka na matokeo.
Moja kati ya jambo ambalo limeleta maneno maneno ni kuhusiana na uwepo wa tracksuit bora zaidi kwa bara la Afrika za Yanga Afrika. Hizi tracksuit vipi, tunazitia sokoni au bado hazijaingia sokoni? Ni kwa wachezaji tu?
Tracksuit ziko sokoni tayari, ziko ni full kwa maana ya top ambayo ni jacket na suruali yake ambayo ziko katika rangi mbili. Utaona timu siku tunacheza mchezo wetu wa FA Cup dhidi ya Prisons kule Sumbawanga. Ni tracksuit ambazo zipo tayari sokoni, zinauzwa kwa shilingi 60,000, na moja katika sehemu ambazo zinapatikana ni maduka yetu yaliyokuwepo barabara ya Salama, barabara ya Samora na Mkwepu, kwenye jengo la Salamanda Tower. Tracksuit zile zinapatikana pale kwa bei 60,000. Niendelee tu kusema kwamba mwaka huu kidogo umekuwa na challenge kwenye products, lakini kuhakikishie sisi ni mabingwa wa mavazi katika nchi hii. Hakuna mtu anaweza kutusogelea profile yetu kwenye mavazi.
Halina mjadala hiyo.
Tutaleta bora kabisa vya products, na kama challenge tulizozipata mwaka huu kuendana na COVID-19, matarajio yetu ni kwamba mwakani au msimu unaofuata tutakuwa tuna product nyingi zaidi ya hizi ambazo ziko mwaka huu, na zitakuja katika msingi ambao watu wengi wataweza kuzi access na kupata, lakini pia ubora, design concept ambazo tutazileta zitawafurahisha watu wengi, na pia bei zitakuwa very reasonable.
Nataka nitoe pendekezo la kuelekea mchezo wa watani wetu wa jadi, na hili naliomba ni ombi na uliweke katika bahasha yako na jibu lake litoke papa hapa. Naomba jezi za Yanga popote pale ziuzwe kwa 20,000 kuelekea mchezo wetu dhidi ya watani. Hilo ni ombi naleta kwenye meza yako. Unaniambiaje? Niwaambie nini wananchi kuanzia mchana wa leo?
Ombi ni kubwa Nogas, nalipokea, lakini niseme pia kitu kimoja kwenye utaratibu wa mauzo. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wananunua mzigo kabla, kwa maana pia nafasi ya watu wengine kunufaika na hizi biashara kwa kuwapa mzigo kwa bei ni wholesale na wao kuuza kwenye retail kwa maana ya rejareja.
Asante.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema kwamba baadhi ya maeneo ambayo yako chini yetu tunaweza kupata hiyo proper, lakini kwa baadhi ya maeneo ambayo watu wetu wameshanunua product hizo na zipo tayari kwenye shelf zao, itakuwa ni ngumu kwao kupunguza sana bei kwa sababu walinunua katika bei ambayo iko juu. Nitoe fursa hii
Naomba sitaki utoe fursa, subiri kwanza injinia, utanivuruga, nitasahau. Naomba kwa niaba ya Young Africans Sports Club na kwa niaba ya Fans Engagement Department, naomba pisi 5,000 zitoke moja kwa moja kwenye ofisi yako ya GSM Tanzania, nipate kuwauzia wapenzi, wanachama na mashabiki, na hii ipite kupitia department yangu. Hilo nalileta kama ombi.
Hilo limepita. Sema kingine.
Asante. Asante wanachama, wapenzi na mashabiki, kuanzia leo kupitia ukurasa wangu Antonio Nugaz, na tukinafasika pia kupitia ukurasa wa Young Africans, tutatoa bei elekezi na namba ya simu na namna ambavyo klabu ya Young Africans tunakwenda kuuza kwa bei ya reja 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 kwa shilingi 20,000 kwa pisi 5,000 au hata 10,000 zikienda sawa, ili mradi kwamba wale ambao hawajapata jezi wapate jezi, wale ambao hawajavaa wavae, wapendeze, na tukutane Jumamosi yenye tabasamu. Nini mwelekeo wa Young Africans?
Tunaweza kusema kwa nafasi yetu, nafasi yangu mimi kupitia kamati yetu ya mabadiliko ni kwamba tuko mahali pazuri kwenye uelekeo wa transformation, ambayo hayo ndio maisha endelevu ya klabu ya Young Africans, na mfumo huo utatupa sisi nafasi ya kuitransform timu yetu kutoka kwenye uendeshaji ambao ni wa kizamani kuja kwenye uendeshaji wa kisasa. Iko imeshaleta mapendekezo yake rasmi na tuliyakabidhi kwa mwenyekiti kwa niaba ya Excom, lakini pia kamati ambayo aliiunda yenye mabadiliko ya katiba imefanya kazi kubwa sana chini ya mwanasheria Raymond Wawa, imefanya jukumu kubwa na kazi yake imeshakwisha. Hivi ni waeleze tu wanachama mahali tulipofika ni pazuri. Kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanyika huku ofisini imeshakwisha, na sasa tutakuja moja kwa moja sasa kwa wanachama na washabiki ili waweze kujua uelekeo ambao umependekezwa kuipeleka klabu yetu, na hapo ndipo uelekeo sahihi ambao tunataka kupeleka klabu yetu utakaokuwa endelevu na utakaofanya klabu kubadilika na kuwa moja katika klabu bora Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kuelekea hapo mabadiliko yako nafasi nzuri. Kinachofuata kwamba sasa tutakwenda kwenye matawi kwa ajili ya kuwapa taaluma hiyo, lakini pia kupokea maoni kutoka kwao. Lakini la mwisho ambalo ni la msingi, tutakwenda kwenye mkutano mkuu ambao mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla atatutangazia mkutano huo utafanyika lini, na baada ya hapo kupata ridhaa za wanachama wa klabu ya Young Africans. Tukiweza kufanya hilo, maana yake tutakuwa
Asante.
sasa tumepata ridhaa za wanachama, na hapo implementation au utekelezaji wa mabadiliko haya utakuwa umeanza rasmi.
Asante.
Kwa hivyo niseme tu hatuko mbali kuelekea kwenye mabadiliko hayo ya mfumo, lakini kuna jambo moja la msingi sana pia tumejaribu kupata consultation kutoka serikali. Wote tunafahamu kwamba mabadiliko haya pia ni lazima yapate mwongozo wa serikali, na tulichokifanya kujifunza kutoka kwa wenzetu walipokwama, kwamba na sisi tutachukua nafasi kuziengage stakeholders au washikadau wote ambao ni serikali, bodi ya ligi, bodi, baraza la michezo la Tanzania, BMT, Federation na idara nyingine kama FCC na nyinginezo, kuhakikisha zinatupa mwongozo baada ya sisi kupresent yale ambayo tunafikiri yanaweza kuwa yana maana kubwa kuitransform klabu yetu. Kwa hivyo fanya hivyo, maana yake tutakuwa tumeweza kupata mwongozo na direction ya serikali, ili basi tutakapoanza process yetu ya transformation isifike mahali kwama kwa kuwa labda tumekwenda kinyume na serikali inavyoviongoza vilabu hivi vya mpira. Kwa hivyo nia ni njema, wanachama watapata nafasi ya kushauri, lakini pia serikali itapata nafasi ya kutupa mwongozo, na sisi sio wakaidi, sisi ni watu watiifu sana, tutatii yote ambayo serikali itakuwa imetuongoza kufikia malengo ya transformation ya klabu yetu.
Asante. Asante. Mimi nitakuwa nikiungana na wewe hii wiki nganganga, kila siku nitakuwa na session na wewe kuanzia saa 8 kamili mpaka 8:15 mpaka tutakapoucheza mchezo wetu. Hilo sio ombi, sijaomba, yani nimecheka Nike na wewe lazima ulipitishe, kwa sababu nataka daily update, mashabiki, wapenzi na wanachama wapate daily update, wajue kwa mdhamini wetu how far vitu vinakwenda, na wajue kabisa we Young Africans namna gani ambavyo tuna push agenda kuelekea mabadiliko, namna gani tuna push agenda kuelekea mchezo wetu wa tarehe 8. Na nikikutaka wewe zaidi tuzungumze, ilhali wiki inayokuja baada ya hii nitakuwa nikizungumza na Dr. Mshindo Mbete Msolla live takriban wiki nzima, kama itakuwa jambo limekwenda vile ambavyo tumetaraji insha Allah.
Nashukuru sana Nugaz, asante, nikutakie kila la heri na tukutane tarehe 8 wakati tunapokwenda kumuua mnyama.
Biidhnillah inshallah. Wape sana. Tumemaliza nini ametaka. Haya, wala ngoja nimchomoe injinia sasa. Haya, sasa natoa Natoa mashabiki nafasi kwa mashabiki wapenzi na wanachama watatu.